Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuna swap. Okay. Manake lazima uswap kwanza kabla ya ili watu waone. Na kama mlivyotambulishwa, tuko na wenzetu kutoka RITA. RITA ndio maarufu zaidi katika shughuli tunayoifanya, wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Bi Amy Hudson. Na tunataka leo kufanya mambo matatu au kuzungumza mambo matatu leo asubuhi. Ya kwanza, tunatia saini makubaliano ya shughuli tunazozifanya kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA. Unajua ni taasisi ambazo tunashirikiana katika mambo kadhaa. Kwa hiyo tumeamua kutia makubaliano ili kuweka zaidi shughuli ambazo tunafanya. Lakini pili, tutazungumza kidogo kuhusu utaratibu, tarehe na utaratibu wa mambo yale yanaitwa yajayo. Ikifika msimu huu, unajua kuna mambo yanakaribia kutokea, hasa kwa wanafunzi wapya ambao wanaomba mkopo. Na tatu, tutazungumza mambo machache kuhusiana na shughuli mbalimbali tunazofanya. Kwa hivyo hayo ndio mambo matatu ambayo tutazungumza, tutashirikiana na nyinyi katika mazungumzo leo. Kwa ufupi kuhusiana na makubaliano ambayo tutatia saini na wenzetu ni kwamba jitihada za makubaliano haya zimeanza siku nyingi kidogo, yani hasa katika kushirikiana na kazi tunazofanya, lakini maandalizi hasa ya kukamilisha tangu mwaka jana ndio tulianza kutizama kwamba tutengeneze utaratibu ambao unarasimisha katika hii shughuli tunazofanya sisi kama taasisi mbili. Kwa hiyo leo tumefikia tamati ya kusaini makubaliano haya ambayo yanatuongoza na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, litakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Kwa hivyo wale hao ndio wanaotusaidia zikitokea nyaraka za namna hiyo kuzitambua kabla sisi hatujazitumia. Lakini pia tunabadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi, kwa sababu pia kama taasisi za serikali yako baadhi ya maeneo ambayo kuna vitu ambavyo vinafanana. Kwa mfano, mtafahamu kwamba sisi wote tunaendelea na Mkakati mkubwa sana wa kuboresha mifumo ya kitehama, tunaita utehamishaji wa shughuli ya zetu tunazozifanya. Sasa tunapofanya hivyo lazima tuzungumze na wenzetu ambao tunafanya nao shughuli za namna ile kuhakikisha kwamba mifumo tunayoitengeneza inazungumza ili katika miaka ya huko mbele iwe ni rahisi zaidi. Huko tunakokwenda tutafika pahala ambapo uhakiki, mifumo ikizungumza uhakiki unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Lakini ili tuweze kufika katika hatua hii lazima sisi tuzungumze ili kuona mifumo yetu inatengenezwa namna gani kuweza kukidhi matarajio ya watumiaji wetu ambao tunashughulika nao. Na mnafahamu pia kwamba tangu mwaka jana, miaka miwili sasa, pia RITA wameshiriki nao katika maonyesho yanayoandaliwa na Mamlaka ya Vyuo Vikuu na Mamlaka ya Elimu ya Ufundi, kwa sababu eneo hilo pia wateja, wazazi, walezi na wanafunzi wanakuja. Kwa hivyo imetanua wigo wa wateja wetu kukutana na mamlaka kwa ajili ya kuwaelimisha katika maeneo ambayo kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo sasa kwenye makubaliano yameingizwa ili tunapokwenda mbele itusaidie. Mambo machache yanayohusiana na yajayo, lakini pengine ya mwaka huu wa fedha ni kwamba tuna furaha kuwafahamisha kwamba wanasema, pana msemo maarufu hapa mjini, wanasema najua kama unajua, lakini nikikwambia unajua zaidi. Si unafahamu eh? Kwamba serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja, kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500. Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni. Pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu. Tarehe 25 mwezi huu ni mwezi wa 6 au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7, wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.heslb.go.tz. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho huwa tunawasisitiza sana wanafunzi watarajiwa, tunawasisitiza sana wasome, na ndio maana tukifungua zile siku chache za mwanzo ni za kusoma na kuelewa. Unajua hata katika mtihani unaambiwa tumia dakika 5 kusoma na kuelewa. Sehemu pekee ambapo huna muda wa kusoma na kuelewa ni kwenye netball. Wale ambao niliwahi kucheza. Kwa kucheza zamani kwenye netball ukiingia lazima uanze kucheza na kufunga. Vinginevyo ukichelewa unafungwa 5, unafungwa 6 na sasa haitakiwi. Netball tu sisi tumecheza netball zamani, mimi na mtendaji mkuu tukiwa secondary school. Kule ndio ulikuwa huna muda wa kusubiri. Lakini hapa tunaambia wanafunzi wasome na waelewe kabla ya kuanza kujaza. Na nyinyi tutawaomba mtusaidie sana. Msije mkatusaidia baadaye wakishakosea. Pia mtusaidie, tunajua mna uwezo wa kutengeneza utaratibu wa kuwasaidia wakasoma na kuelewa. Kwa sababu wanapoelewa inakuwa rahisi sana wakianza kujaza. Miaka yote tulikuwa tunapata changamoto kubwa, hawaelewi kabisa. Yaani mtu anaingia, saa ingine hata mtoto wa kiume anaitwa John, sasa anaweza kujaza jina anaitwa Mwajuma.
Sasa akija katika kujaza mkopo vyeti vyake sio sawa sawa, anakosa. Akija kutizama, kumbe wakati wa kujaza alikuwa na haraka, alimtizamia mwenzie aliyekuwa anajaza, naye akaandika jina la mwenzie. Kumbuka ile kijana alisema alifeli mtihani, asema haiwezekani mimi nikose, mwenzangu amepata 100. Kumbe aliandika na jina la mwenzie. Sasa tunataka tuepuke hiyo, tunataka waelewe, na tumerahisisha sana mwongozo, ukitoka mnauona. Lakini kwa kuwa tunafahamu kwamba vijana wetu wamekwenda kwenye, baadhi ya vijana wanakwenda kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na tayari wengi wamekwenda sasa hivi. Tutakamilisha utaratibu kama ilivyokuwa miaka mingine. Wataalamu wetu sisi wa bodi ya mikopo, na tunatarajia pia na wenzetu wa RITA watasema, lakini wenzetu mamlaka zingine pia, kwa mfano TCU na wenyewe wana utaratibu kama huo. Kwa hiyo huenda tutakuwa wote pamoja, tutatengeneza utaratibu wa kutembelea makambi ya jeshi.
Fursa hii kutuma maombi mapema na zile document ambazo wanazituma waziscan ili ziweze kusomeka vizuri, wazi PDF. Kwa sababu kitu kingine ambacho tumegundua kwenye changamoto ni kwamba wanafunzi wanatuma cheti hakisomeki vizuri. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi ku retrieve zile taarifa haraka kuweza kumhudumia ndani ya muda ambao tumejipangia. Muda ambao tumejipangia ni ndani ya siku 3 kwa vile vyeti ambavyo havina shida, na vile vyenye shida tunarudisha majibu kwa muombaji. Na hii pia inaleta changamoto kwa baadhi ya waombaji kwa sababu wengi wao wanatumia internet cafe ambazo anafika pale anamwachia mtu wa internet, na mtu wa internet hafanyi kazi ambayo wamekubaliana na hiyo mtu. Anakuwa na lundo la maombi lakini hayafikishi kwa wakati. Kwa hiyo muombaji au mwanafunzi anakuwa analalamika kwamba mimi nishapeleka maombi yangu siku 10 zimepita au siku 5 zimepita hajapata majibu, lakini kumbe yale maombi bado hayajafanyiwa kazi au bado hayajatumwa RITA kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wanafunzi au wazazi wahakikishe kwamba yale maombi wanaona kabisa maombi yameshatumwa ili yaweze kufanyiwa kazi kupunguza malalamiko. Lakini pia kama nilivyokwisha kusema, waweke zile document kwenye mfumo wa PDF ili ziweze kusomeka zikionyesha namba ya ingizo au entry number ya cheti. Hiyo inarahisisha kazi kufanyika kwa haraka. Na kwa wale ambao bado kwa bahati mbaya hawana vyeti vya kuzaliwa au vya kifo vya wazazi wao, kuna njia rahisi ya kuweza kutuma maombi. Tuna mfumo wa e-huduma ambayo unatuma kwenye mtandao, maombi yako yanafanyiwa kazi na malipo pia yanatumika kwa njia ya mtandao kwenye mfumo wa malipo wa serikali. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawarahisishia kuweza kupata hiyo huduma. Na nimalizie kwa kusema kwamba kama nilivyokwisha kusema kwamba sisi tumejipanga. Nashukuru mkurugenzi mkuu umesema safari hii na miezi miwili kwa ajili ya dirisha lenu, na huu ni mwezi wa 6. Kama wazazi na wanafunzi wataleta maombi yao mapema, ina maana kwamba hayo maombi yatafanyiwa kazi kwa wakati, na dirisha litakapokuwa limefunguliwa, basi kila mwanafunzi ambaye anastahili kuomba kwa kusubmit vyeti atakuwa yuko ndani ya muda ambao anaweza akashughulikiwa kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tumejipanga kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwa haraka na kwa ufanisi. Lakini
Hii ni Fullshangwe TV.
Habari zaidi.